Bana, kwa hiki ambacho kimeweza kuwapa ni mapema hii leo kimeweza kufananishwa na kile kitendo ambacho Harmonize alikifanya kwa mwanadada Brianna kwa kumwandikia ujumbe mrefu kwamba mimi sina tofauti na wewe, lakini pia kuna sababu ambayo imenifanya labda mimi na wewe tukae mbali.
Mm. Ndio.
Sababu ya kwanza ikawa ni kwamba unahitaji mimi niende kuishi huko Australia, lakini kwa sasa siko tayari.
Mm.
Lakini pia kitu kingine, kuna mwanamke ambaye nampenda ambaye ni Kajala, na Kajala same applied to her, amefanya kitu kama hicho hicho cha kuweza kumwambia kabisa aliyekuwa mpenzi wake hapa katikati, au wengi wanamuita sponsor, kwamba ebana, kuna mwanaume ambaye mimi nampenda toka moyoni na ni Harmonize.
Ndio. Mm.
Na hii umeipokea vipi mzee, na unaweza ukaizungumzia vipi?
Kwa upande wangu kwanza naweza kusema ni kitu ambacho kimenishangaza pia.
Ndio,
Kwa sababu katika muda wangu wote ambao nimekuwa nikifuatilia hivi vitu, sikuwahi kusikia mwanadada Kajala yuko na mwanaume.
ndio, ndio,
Sasa this time around Kajala mwenyewe amekuja na hiyo issue, akiandika barua ndefu ya kuomba kwamba au ya kuelezea kitu ambacho anakifeel kwa sasa kwamba tayari yuko na mtu ambaye anampenda na ya na watu wengi walikuwa wakijiuliza kama Kajala amerudi labda kwa ajili ya vimali tu, labda na zile zawadi ambazo Harmonize aliweza kuzinunua kwa ajili yake.
ndio, ndio, ambaye anahisi pia ni mtu sahihi. Ndio,
Lakini kupitia kwenye barua hii imeweza kudhihirika wazi kwamba kuna upendo kwa Kajala kwa Harmonize ambao ni natural, mbali na hivi vitu ambavyo Harmonize alivifanya.
ndio.
Kwa hiyo inatosha
Inabidi mtazamaji pia tumsogeze na vitu ambavyo ameviainisha kwenye barua baadaye baadaye.
kwa hiyo hiyo kitu inatosha kabisa kutuaminisha kwamba mwanadada Kajala ni mwanadada ambaye mwenye upendo, lakini pia hakuwa tuna muda wa kuweza kusema kama ambavyo tunafahamu tamaduni za Kiafrika haziruhusu mtoto wa kike kwenda kumwanza mtoto wa kiume, kitu ambacho alikuwa akikisubiri kwa muda mrefu na hatimaye kimeweza kutokea.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hivyo kumweleza mtu ukweli hisia zako sio tatizo. That's why ameweza kufunguka na kumwandikia barua aliyekuwa mpenzi wake wa zamani kwamba tayari sasa anapopahala ambapo anahisi ndo alitakiwa kuwepo, wala hana ugomvi na mwanaume ambaye alikuwa naye, na amemuomba samahani sana kwa kumpotezea muda wake.
Yeah. Ndio. Sahihi. Yeah. Ndio.
Sijajua kitendo hiki au maamuzi ambayo ameweza kuyachukua mwanadada Kajala ya kuweza kubadilisha upande na kwenda upande wa pili, kama inaweza kumletea tija na kumfanya aendelee, au tutaweza kushuhudia yale yale ambayo yaliweza kutokea kipindi cha nyuma.
Ndio. Pengine tunahisi wakati huu utakuwa ni wakati sahihi kwa Kajala kurudi kwa Harmonize, kwa sababu Harmonize mwenyewe anajua makosa aliyoyafanya.
Ndio.
Kila mtu anafahamiana na mwenzake, lakini pia tunafahamu kwamba huyu mpenzi alimpata baada ya kuwa ameachana na Harmonize.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni mpenzi ambaye amekuja tu, lakini Harmonize alikuwepo. Huyu ameingia baada ya yeye kuwa ameachana na Harmonize, na wamekaa kwa kipindi kifupi kiaina, na hatuwezi tukajua sasa hapa katikati kuna vitu pengine ambavyo ameona haviko sawa kwa huyu mpenzi ambaye anaonekana asili yake ni ya kizungu, kitu ambacho hatujajua yuko hapa Bongo au labda yuko nchi za nje.
Yeah, ndio.
Na tunajua hapa katikati Kajala alionekana kama vile ameyumba fulani kiuchumi, kitu ambacho watu walikuwa wanajiuliza kwamba sponsor mbona kama vile hafanyi kazi yake.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo inaonekana maybe labda hata huyu jamaa hata kiuchumi, licha kwamba ni mzungu, labda sisi tumekuwa na tabia kuwaogopa wazungu jue.
Yeah, ndio.
Na Putin aliwahi kusema kwamba Mwafrika ukimpa bunduki amue mwenzake ni kitu rahisi sana, lakini when it comes kwa mzungu sio kitu ambacho Mwafrika amekuwa anaamini kwamba mzungu ni kama Mungu.
Mm. Mm.
Ni ngumu, lazima asite kumuua mzungu, na ndio maana akasema kwamba wazungu wamekuwa wakifanya vitu vya ajabu Afrika, lakini wamekuwa wanasapotiwa. Tofauti na Mwafrika akimfanyia Mwafrika kitu kibaya inakuwa ni rahisi sana, na alisema Mwafrika ukimpa bunduki kumuua Mwafrika mwenzake ni rahisi sana. Sasa ndio kitu kama hichi tumekuwa tunaogopa wazungu, lakini kwa hali ya uchumi inaonekana huyu mzungu ana unyama au ana maelekezo, tunaweza tukasema Fred Vunjabei anakuambia ana mzigo pia.
Ndio.
Sasa pengine hiki ndio kitu ambacho kimeweza kuchagiza na kuweza kumrudisha Kajala kwa mtu sahihi ambaye ni Harmonize, ambaye pia mimi naona wanaendana vile.
Kuhusiana na issue hiyo, inaweza ikawa ni kweli kabisa, kwa sababu tunafahamu pia kibongobongo na tamaduni zetu, Kuchukua mwanamke ambaye anatoka ndani ya mipaka ya Bongo kidogo kunakuwa kunakupa confidence.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hii ambayo imeweza kumtokea Kajala pia imeweza kumtokea Harmonize kwa sababu tunafahamu alikuwa naye Brianna ambaye ni mtu kidogo anatoka Australia, kitu ambacho ni ngumu kwenda kucope na kuadapt zile tamaduni zote za kule.
Yeah. Ambaye ni wa Australia. Ndio. Ndio.
Ndio maana mwisho wa siku vinaonekanaga vitu kama hivyo, mtu anaamua kurudi kwa mtu wake kwa sababu ya mambo kama hayo, tamaduni, lakini pia hali ya hewa ya kule inakuwa ni ngumu zaidi, kitu ya kuja kuzoea na kuonekana ni moja kati ya wanajamii wa huko.
Ndio. Kuja kuanza kuizoea na vitu kama hizo.
Ndio maana penzi la Kajala pamoja na Harmonize imewezekana kirahisi kwa kila mmoja kumwacha mwenzake na kurudi kwa mwenzake, kitu ambacho watu wengi walikuwa wanategemea, walikuwa wanaona ni ngumu zaidi ni kwa Kajala kuweza kuachana na huyu bwana.
Ndio. Ndio.
Wengi walijua tayari amesha move on kutoka kwa Harmonize na kwamba sasa hivi anatengeneza maisha yake na familia yake. Lakini imekuja kuwa tofauti. Tumeona kwamba mwanadada Kajala amepata ujasiri wa kuweza kumwandikia barua ya kumuomba waweze kuachana, lakini pia asahau kila kitu ambacho kiliweza kuhappen baina ya wawili hao.
Ndio. Ndio.
Kitu ambacho hatujamuona pia huyu mzungu akiweza kureply au kuja na kuonesha kwamba amechukizwa.
Ndio.
Kikubwa ni kwamba tutegemee kuona mambo mengi yakifuata hapo mbele.
Ndio.
Labda pia tunaweza tukamuona huyu ambaye alikuwa bwana wake na Kajala akiweza kutoka na kuongea mengi ambayo yako nyuma ya pazia.
Kujitokeza na Ndio.
Hatuwezi jua, huenda Harmonize na Kajala walikuwa wakidate kisirisiri, kwa sababu imekuwa ni kazi rahisi zaidi kwa Harmonize kuweza kumrudisha Kajala.
Ndio.
Na hiki kitu ambacho ameweza kukiposti kimedhihirisha kabisa wazi kwamba mapenzi ya dhati alikuwa nayo kwa Harmonize.
Kwa Harmonize ndio.
Lakini pia kitu kingine, kwa upande wa Paula, inawezekana kimemkwaza kwa sababu tayari anafahamu kwamba alikuwa naye baba mwingine ambaye ni baba wa kizungu, lakini this time ameweza kukubali tena kurudishwa upande wa pili.
Ndio.
Ndio maana tunaona bado akili yake kama haijatulia vile, na huenda tukashuhudia mambo mengi makubwa, ikiwa ni pamoja na kujitenga na wawili hao, kwa sababu pia tunajua Harmonize bado hajaaminika kivile.
Ndio. Yeah. Ndio.
Ndio kitu ambacho pia kinamfanya mwanadada Paula aweze kukaa mbali nao. Sijui una maoni gani juu ya hili?
Of course hicho ni kitu ambacho pia Paula kinaweza kikawa kinamchagiza yeye asiweze kurudi kiurahisi kule kuungana na familia ya mama yake. Na kuna kitu ambacho umeongea kwamba haikuwa, umesema ilikuwa ni rahisi kwa Harmonize kumrudisha Kajala, na pengine huyu mwanaume tunaweza tukasema kwamba yeye mwenyewe pia alikuwa maybe apewi love la kutosha, au Kajala tunaweza tukasema alikuwa mpi love la kutosha, kwa sababu tunajua mtu ambaye yupo kwenye mahusiano ukiona jina lako linatumika katika engo tofauti tofauti, kama ambavyo Harmonize amekuwa akitumia jina la Kajala kwenye mabango, kwenye magari, na tunajua kama Kajala angekuwa kwenye mahusiano serious, pengine angeweza hata kuchukua hatua, kwa sababu anajua kama ni vitu ambavyo vinaweza kumvunjia mahusiano yake na huyo mzungu.
Yeah. Ndio. Yeah. Yeah, ndio.
Lakini pia kitu kingine ambacho tunaweza kumpongeza Kajala ni msiri sana. Hakuwahi kututambulisha mtu ambaye yuko naye kwenye mahusiano mpaka muda huu ambao anamuaga rasmi na kumtakia kila laheri na kuambia watu kwamba anarudi kwa Harmonize. Pengine hii ni tabia nzuri kwa Kajala, tunampongeza kwa hilo.
Yeah, ndio.
We got no more to say, but I can say thank you for each and everything ambayo mmekuwa mnafanya, mnatufaa sisi tuendelee kujisikia tuna nguvu za kutosha kuendelea kuwaletea kile kitu ambacho mna deserve. Mimi naitwa Elvis.
Mimi naitwa Bello.
Sign out.